Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada WOLPER vile vile na wazazi wa WOLPER Stylish. Tunafahamu siku ya juzi ilikuwa ni send off ya kwake mwanadada WOLPER. Mambo yalikuwa ni pambe sana, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Kwa ndugu na jamaa walikuwa pale, marafiki walikuwa pale, wale walikuwa wote walikuwa wamehudhuria kwenye event ya kwake WOLPER, na watu wanakuambia kwamba da, mbona hii shughuli haiishi sasa? Mbona ni kila siku tunaona ni shughuli tu, kila siku ni shughuli. Unajua ukiwa na pesa bana, unajua unajipangia bana, tutafanya party siku 5, siku ngapi hivyo mpaka tunafika kwenye ndoa yetu, tutakuwa tumeshafanya party zaidi ya 10. Tunafahamu hata Diamond pia atuahidi kwamba yeye ndoa yake itakuwa ni siku ya mapumziko, yani watu hamna kufanya kazi ili wote tushuhudie ndoa ya kwake Diamond. Unaona kwa ni kiasi gani mtu anakuwa amejipanga hadi watu tuache kufanya kazi zetu, sisi tuache kuwapa habari, tutulie tukufuatilia ndoa ya Diamond. Kwa unaona ni mtu anakuwa amejipanga kiasi kikubwa sana. Sasa Juma Lokole bana ameamua kumwandama mwanadada WOLPER kwa sababu tu wazazi wa kwake WOLPER wameweza kuonekana wote rangi yao na rangi ya WOLPER imekuwa tofauti kabisa. Akajiuliza sasa, we WOLPER, hii rangi ambayo wazazi wako hawana ulitoa wapi? Na watu wakaanza kushambulia kusema kwamba ni vipodozi, kajichubua, hakuwa hivyo mwanzoni. Watu wakasema kwamba hata video zake za zamani hakuwa mweupe, alikuwa anafanana na mama yake. Kwa hiyo huyu anaonekana kabisa amejichubua akawa mweupe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Lokole amekuja kuposti picha ambazo za wazazi wake na WOLPER, baba yake pamoja na mama yake na WOLPER, na akaja kuweka picha pia ya kwake WOLPER akiwa ni mweupe. Juma Lokole akaja akasema kwamba sasa weupe kapata wapi WOLPER? Bibi yake mzaa baba G mweupe namjua sana, mtulie. Bibi yake mzaa baba G mweupe namjua sana, mtulie. Sasa ndo ana maana gani sasa G mweupe ndo nini? Lakini anauliza kwamba huu weupe kautoa wapi? Huu weupe WOLPER kautoa wapi? Kama wazazi wake ndo wako hivyo, baba yuko hivyo, mama yuko vile. Sasa huu weupe yeye kautoa wapi? Au ndo vile weupe wa madukani? Kwa sababu kwamba wasomi wanasema genetics, lakini kwa kutizama babake ana asili ya weupe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hao weupe kaulisi kutoka kwa babake. Wasema jamani, kwa leo acha nimtetee WOLPER. Nimesoma naye St. Margaret, ni mweupe wa asili na wala sio mweusi. Juma Lokole, hemu acheni. Huyu anasema amesoma na WOLPER na WOLPER ni mweupe, amesoma naye St. Margaret. Sijui ni huko Arusha, sijui ni Kilimanjaro, hatujui ni wapi, lakini anasema kwamba WOLPER ni mweupe. Wasema kwamba hata baba yake ni mweupe Juma, huoni lakini rangi yake. Wasema rangi ya pesa hiyo mzee, ama huenda amejicream, maana wanawake wakishafika mjini wanataka na wao pia wawe wazungu. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini huenda anaweza kama amejicream. Huyu ni shabiki. Anasema Jackie nimesoma naye ni mweupe tu, sema ukipaka na wax unang'aa zaidi. Sasa wapaka baby care unategemea ung'are. Mimi nimesoma naye na hata kama wazazi wake ni weusi, ukirudia tu topic ya form 4 ya biology genetics huwezi kuhangaika sana, kwa sababu sisi wasomi tunajua. Wataalamu wa mambo, wataalamu wa biology wakwambia hayo ni mambo ya genetic makeup hayo. Basi kwamba babake ni mweupe ni uzee tu, anaonekana alikuwa msupu sana, bonge la HB. Wasema Juma, kuna kitu kinaitwa DNA ambayo watu hawaelewi hasa Waafrika. Mimi mama yangu ni Mchaga, amechanganyikana na Ethiopian, so my mom is very dark. Baba yangu ni half German, halafu ni Mchaga na baba ni mweusi, ni mweupe. Kwetu tuko sita, halafu tuko weupe, halafu dark kama mama. Sasa mimi nimeolewa na Mchaga, mtoto wangu wa kwanza ni mweupe na wa pili katoka mweupe, mpaka niliogopa na kuhisi labda nimebadilishiwa hospitali. Kalitoka kama kazungu babu yangu, kama babu yangu, lakini vile mume ni msomi na mimi pia najua mambo ya DNA, haikuwa kitu cha kushangaza. Kama kuna DNA ya kizungu usishangae watu wote ni dark, kisha mtoto mweupe akatokea, maana bado una ile damu ya kizungu haifutiki. Naomba tu niishie hapo, nimetoa elimu ya kutosha, asanteni. Huyu anakwambia WOLPER atakuwa amefuata upande wa babu yake. Huyu kama mimi nawaza alienda kuweka Venus ama Juu meno zake zilikisi kubwa na alikuwa na pengo. Sasa hivi anavyocheka mdomo wote unauona, yuko vizuri sana. Nasema du, ila walimwengu watu wabaya sana, mmeshindwa kumsifia mdada wa watu, kapendeza na mwezi huu wake, kaenjoy sana, kafurahia, kawanyosha watu na kazimisha jiji lote. Unaanza kuongelea mambo ya rangi. Jamani, mwacheni upuzi, ongeleeni basi hata shughuli yake, msifieni, kapendeza. Unasema kwa bibi yake, napajua bibi yake ni mweusi, huyu atakuwa amejikrim, huyu atakuwa amejikrim. Unasema huyu baba ni mweupe, yani mweupe tena sana. Angekuwa ni mwanamke basi angekuwa ni mweupe zaidi. Karisi kutoka kwa baba yake. Acheni mbambamba Juma Lokole, acheni mbambamba. Huyu karisi kutoka kwa baba yake. Huoni baba yake alivyo mweupe? Unasema Juma wewe naye ni mnafiki sana. Juma wewe naye ni mnafiki mno. Huyu si rafiki yako kabisa WOLPER. Sasa unamwongeaje sasa hivyo? Unasema ndio maana hakuwahi kuposti wazazi wake. She is not proud of them kabisa. No wonder I hate being a star. Maana mtandao una act rich while chini ya kapeti wazee wako umeshindwa kuwatunza. Mzee wake ni mweupe, sema tu matunzo kakosa. Majaji wa Insta wanakuambia mzee wake ni mweupe sana, sema tu matunzo ndo kakosa. Wanasema kwamba jamani, tukiambiwa tuzingatie masomo hatutaki, matokeo yake twaja kuaibisha kwenye mitandao ya kijamii. Badala ku Wanasema kama WOLPER ni mweusi tena jeusi ti, angalieni movie zake za zamani, mnajua sana mweusi, weusi ni Irene walifanana sana. Wasema nikuulize wewe kwenye kwenu nyote weusi, acheni kujaji vitu ambavyo ni vya kipuzi. Kama hujasoma kaa pembeni, Juma Lokole, tuachie sisi ambao tumesoma tukuelimishe. Unasema kwamba mpaka siku ya shughuli ndo mwaposti wazazi wenu, mbona zamani hamkuposti? Kwamba watu nakwambia mpaka siku ya shughuli ndo mnaposti wazazi wenu. Lakini pia unakuta kuna wazazi ambao hawapendi kupostiwa mtandaoni na hawako proud kupostiwa, hawapendi yani. Kwa hiyo unakuta mzazi hataki mambo hayo, na wewe inabidi ufuate sheria yake. Unajua hata pia kumweka kwenye mitandao ya kijamii inakuwa sio vizuri. Wasema kwa kwetu weupe unakodishwa kwa siku, alafu unarudisha baada ya wiki. Ukivutiwa nao basi unaondoka nao jumla huko kwao. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti WOLPER na wazazi wake na kusema kwamba sasa huyu dada huu weupe kautoa wapi? Mbona wazazi wake wote ni weusi? Unaona maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.